Jafeti. Jafeti.
Nimetoka na
Jafeti, amka bwana. Jafeti, angalia mazingira tuliko huku. Jafeti. Ha. Obama. Obama, hapa ni wapi? Sasa mimi sielewi.
Jitafutieni maisha na penyewe hamtaki. Jitu lizima unalelewa na demu. Unajikuta kontawa muuni afu kufika.
Oa mwanangu wewe.
Bahati mbaya. Lakini kwenye kweli tunasema. Kwa hiyo unasemaje mwanangu Kinjunga?
Wewe mchane tu huyo. Siku demo akisanuka mbona atalala nje?
Sasa sikia mwanangu, angalia kwa mfano kama mimi hapa Tepa boy on
Oh, Tepa. Sikia mwanangu. Au ni mudu sawa? Au ni mudu kabisa mwanangu. Na kumudu ujue.
Sasa tunasema
Anauliza mnanimudu?
Listen my friend, let me tell you something. Sasa bwana, kwanza nimesoma neno la Kiingereza. Kwa mfano kama mimi na biashara yangu hapa nina Tepa my telephone on this one.
Oh, Tepa. Acha upuuzi mwanangu.
Waje.
Ah, oa kelele basi mwanangu. Alafu nisikilize kwa makini sawa? Mimi yule demu sawa nalelewa pale. Sikatai. Lakini pale anapiga hela mwanangu. Sikia. Ushaona nimekaa njaa mimi hapa kijeni. Wewe si ndio unakojoa kwangu unataka hela wewe. Acha upumbavu mwanangu. Mbona unapenda kunidisi babu? Alafu unasikia, sikia nikwambie. Mimi mwanangu mimi nakumudu, sawa? Acha upumbavu wako. Kwa vipi wewe? Hebu kaa kimya basi.
Okay, don't worry my friend. I listen you careful very well. Don't worry. But I tell you a truth. Unasemaje mwanangu Kinjunga?
Oh, Tepa. Nitakuzingua mshikaji wangu. Nitakumind kabisa ujue. Acha mambo ya kiwaki babu. Wewe vipi wewe? Oa. Hebu niwashie sije. Oh! Oh, mwangu huyo hapa. Oh, jingo. Ah, huyo nyuma yako. Ah. Oh, mwangu huyo hapo mwangu. Oh. Oh. Wewe vipi wewe? Oa wazee.
Oa, nikwambia msilelewe na mama zenu amuelewe. Matelefoni naamsha. Tutakutana au ni?
Obama. Tuondoke Obama.
Jafet, pana nini hapo? Usiku wa kuamkia jana najikuta naamkia nje. Leo tumelala wote tunakuja kuamkia makaburini. Pana nini hapo Jafet?
Obama, mimi sielewi chochote Obama. Lakini mimi jana nimekuelekeza ninapoangalia TV, nimemwona mpenzi wangu kwenye TV na ndio maana nikaja hadi kwako.
Jafet, kama hakuna kitu hapo, mambo yote tutajua kwa mtaalamu.
Obama, kitu gani? Mbona unashindwa kuwa muelewa? Mimi nimekuelekeza kabisa, twende kwa mtaalamu ndio cha msingi.
Ah, Jafet, twende kwa mtaalamu. Yote tutajua huko.
Odi babu.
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 Hayupo.
Babu. Babu.
Babu odi.
Karibuni sana vijana, msiogope. Sanguro, sanguro mama, sanguro, sanguro mama. Karibuni sana vijana.
Asante mtaalamu.
Asante babu.
Asante sana.
Mganga, tuna matatizo makubwa sana hapa tulipo mganga. Ndio. Mganga, yani mimi usiku wa kuamkia leo najikuta nimelala ndani afu naamkia nje mganga. Ndio. Tafadhali tuombe tusaidie mganga. Mganga, tuna matatizo makubwa hapa tulipo sisi mganga.
Mtaalamu, tunahitaji msaada wako. Mimi nafika nyumbani, nawasha TV nakutana na picha ya mpenzi wangu kwenye TV. Tunaomba tusaidie.
Hatujajua tatizo ni nini babu.
Toto wana roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Heyo, heyo, walilia na kusaga meno wo, walilia na kusaga meno yo, maiwo, nina pisikari wusangu wo, heyo. Hakika leo ni nyimbo za kilio tu.
Eh? Babu, unamaanisha nini?
Toka mko mnaingia hapa, mizimu yangu inaniambia kabisa kwamba leo kuna kosa limefanyika kubwa sana.
Mtaalamu, sasa kosa limefanyika kwa nani? Maana sisi hatuelewi hapa. Eh?
Ni kweli babu.
Mimi hadi nimekimbia nyumba nimeenda kulala kwa rafiki yangu.
Wewe unadhani hapo tatizo nini?
Hatuelewi babu.
Hatuelewi babu. Na ndio maana mimi nikakimbia kwa rafiki yangu hapa. Nikalala huko huko, lakini tukajikuta tumelala makaburini.
Mieka mieka mie Istanbul. Wewe ndio umeleta haya matatizo yote mpaka sasa huyu jamaa yako anateseka, Barack Obama.
Eh?
Chanzo cha yote Obama ni huyu kijana mwenye mandevu, mwenye upala huyu kama kipolo cha ugali.
Jafeti.
Niliwaambia, lakini mnavyokuja hapa mtaweza masharti, mkasema tutaweza kweli, na nikawapatia njia mbili za kupata pesa. Moja, niwapatie connection mwende Marekani kwa P Diddy, mkakataa, sio ndio?
Ndio babu.
Lakini nikawapatia njia moja nyepesi sana, mlete vizazi vya wake zenu kwa sharti moja ambalo haitakiwi kulala na mwanamke yoyote, inamaanisha kuto kupata upwiru ndani ya miezi 7, si ndio?
Ndio.
Ndio mtaalamu.
Sasa tazama alichokifanya huyo mwenzako.
Babu, ina maana huyu ndio aliyefanya makosa babu.
Mieka mie.
Mtaalamu, mimi nimefanyaje kosa?
Kelele Jafeti.